Haijaanza leo. Bwana Yesu apewe sifa. It started in Corinthians church. Hapo ndipo ilitoka dhambi ya mwanamke kwa mwanamke. Haijaanza leo. So akawaambia, nyinyi lazima sasa mjifunge vitambaa. But again, remember when you go to the Romans, ujitafutie, you have a phone. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says ya kwamba na mwanamke amepewa nywele ndefu. Bwana Yesu apewe sifa. Why are you given long hair? Iwe badala ya mavazi. Bwana Yesu apewe sifa. I wonder if they don't read there. Bwana Yesu apewe sifa. So don't stick to a verse. Don't stick to one verse. Ukijiweka hapo ikuwe ni kama uko sale. Bwana Yesu apewe sifa. So those are the questions that I was to answer today. Allow me to repeat these three words. Naona masaa yangu imeisha. They were the three steps of success. They were the three steps of success. It is good you be writing. Ili siku moja nitakwambia, now that I have taught this several times, I want somebody to come here and repeat the same. Would you? Yes, three steps of success. It is good to cultivate in three pillars for your success. One is faith. One is faith. If you want to succeed in anything, have faith. Have faith. Because the outsiders there, they don't have mercy. Bwana Yesu apewe sifa. Everybody will work on to pull you down. Believe you me. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine unaenda kwa sizi unamwambia, unajua mimi nataka kufanya hivi. Anakuambia usijaribu. Usijaribu, utaanguka, utapoteza pesa. I remembered of one person ambaye saa hizi ni mwanabiashara mkubwa sana. Akapata mtu akamuuliza, na nasikia ni kama nitoke hapa kwa kibanda. At that time alikuwa kwa kibanda. Niende ni rent kanyumba pale. Kanyumba tu. Bwana Yesu apewe sifa. The person akamwambia usijaribu, hautaweza kulipa hiyo rent. Hello. Back then yeye akachukua faith yake, me I have God. I have to survive in this alone. Bwana Yesu apewe sifa. I'm making a decision. Ninaenda. Akakomboa akaroom. Karoom kakazaa mabiashara. Right now, the same man is a big businessman. Bwana Yesu apewe sifa. What if angesikia aseme, na ni kweli nitashindwa kulipa rent. Na nikishindwa nitafanya nini? Don't listen to those voices. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia mimi nitatoka kwa nyumba, nikafanya nini? Sina biashara naweza fanya, lakini mikono yangu inaweza fua nguo. Hello? Osha hizo nguo, waoshe. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, mwingine atakuja kwambia, you know what? Watu watakuonanga aje? Achana na watu watakuonaje. Bwana Yesu apewe sifa. Pesa ikifika kwa mkono haijiandiki ni ya kufua nguo ama ya kuchoma makaa. Praise the name of the living God. You people run to open an account for yourself. Hata kama si account, kama unasikia sitafungua account. Fungua, imagine, am I talking to somebody? Nataka kuona mtu mwenye ako na pesa kwa M-Pesa yake na si ya matumizi ya leo. Hajaipangia kitu, amesave kwa M-Pesa. I want to see somebody. Kwa mkono tu. Kwa mkono tu. Hii swali isijibiwe na wanaume. Ijibiwe na ladies only. Bwana Yesu apewe sifa. You mean you cannot save 20 bob per day?
Mtu mwenye haezi pata 20 bob per day, mkono juu. I want to see somebody mwenye anaweza sema hata mbao siwezi pata. Na wewe si student. Huwezi pata mbao. Na hakuna kitu umejiekea kwa saving yako hata kama ni mbao ama 50. Do you think you'll make a progress? Utajipata wapi, dear ones? Let me tell you, me, I'm Pastor Liz. I don't only preach to go to heaven. I also preach that we must live here in this earth na tuishi vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. It is true. Tunataka sisi wote tuende mbinguni. And it is true. Also me myself. But kwa miaka ambayo utaishi hapa duniani, utaishi vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Imagine, haya tutoke kwa M-Pesa. Tutoke kwa M-Pesa.
Kwa M-Pesa.
Wazee msijibu hii. Msijibu hii. Ladies, nataka nione mtu amefungua an account kwa bank. Account kwa bank. Oh yeah. I wish mungekuwa mnaangalia nyuma. Oh no, mwe gutire. Tukianza hapa na Paris. Paris, unafanyanga kazi? Are you sure you cannot have something to save? As little as 20 bob, as little as 50. Do you know why tunakosa kitu tunaweza jishikia ati ni yetu? Ni kwa sababu ukiona 50 unasema ni kidogo, acha nikule tu. Mzee atapasua mandazi 5. Akipita hapa pasua hazina amani. Sausage. Bwana Yesu apewe sifa. Tuseme saa hii tupe Paris 100. And mimi I don't know why mtu akipewa so anaonanga tu ni kidogo. Na ni so anaona ni kidogo.
Ni kidogo.
Then hiyo so inakuwa ni ya kutumiwa tu ovyo. Hiyo 100. Do you know 100 a day times 30 days, it is 3,000 Amas. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Then wa mama wenye wako hapa, don't be like ninaweka tu pesa and you have a husband. Ati unaweka tu pesa, niko na aka account hata bwana yangu hajui. What for? Utakuwa umepata hizo pesa, yes, lakini hawezi zitumia. Kwa sababu wakati utanunua dress mzuri, si utaulizwa ilitoka wapi? Utasema aje? Hapa ndio tunapotelea. Why? Kwa sababu umesave vizuri. Ikifika wakati wa matumizi, unaita familia yenu yote congregation. No utare sati. No utare itunda. Zinagawanwa zote. Then the men there, oh yeah. The burden. Kai, why am I speaking this today? Naona watu wengine pale nje wakisema it is true. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui niendelee ama niache hapo. So please, Paris, starting today, tomorrow, you're supposed to have an account. Ile account yako, weka hata kama ni 100, weka hata kama ni 500. Bwana Yesu apewe sifa. Chero, do you think you will remain in that job forever? Ati nitaishi hapa mpaka niolewe. Is it that way? No. Praise God. We want a church that is upgrading, upgrading. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, unasema for 5 years nimefanya hii job. Na sasa nafikiria kwenda mahali pengine. Am I training you wrong? Bwana Yesu apewe sifa. Ama mnasema, acha niishi hapa ni pazuri.
Come on, come on, come out of that comfortability. In this life, haitaki mtu ako comfortable. Sorry for taking you a lot of time on that. Mimi, I was talking about faith. The second step is self-esteem. Believing in yourself. Just believe you can, not because somebody else did it, but you personally. Bwana Yesu apewe sifa. Me, I can. Mimi nitatoka. Yesterday, I happened to meet a lady all the way from Nyanza. Ako wapi? Ako wapi Shiro? That lady mwenye ako pale nyuma alimuona. Alikuja akakaa kwa job akikaa hivi tu. All the way from Nyanza, imagine, amekuja kutafuta Pastor Liz. Kwa nini? Amuulize, can I start a daycare? Pastor Liz anajua Nyanza? Anajua kunakaa aje? How can I advise that person? Nitamuadvise according to what I know and population of Naivasha. Bwana Yesu apewe sifa. What am I trying? Najaribu kusema aje, watu wengi wanagojeanga, what are they called? Speakers. Wanaitwa? Yes, motivational speakers. Wakuambie fanya, anza biashara, you can do this and this. Utapata mtu online ako busy kugugu. Anapelekana naye. It is good to listen, but remember, it is good to make your own according to your personality, one, according to where you are, two.
Dirisha.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nitakwambia biashara ni mzuri. Uza manguo. Enda ufungue duka Nyanza, uza dresses. My friend, unapata kule watu ni kulima wanalimanga na wanapataga pesa mwisho wa mwaka. Hiyo miezi yote nakwambia utaangalia juu, utashangaa. So your personality, what do you love doing? Ni nini unapenda kufanya? Know yourself. Jitafute. Bwana Yesu apewe sifa. We have students here. Let me tell you students, hakuna siku ingine mtapata chance ya kusoma. Hello?
Hello.
Yes. Mkitoka shule mnapatana na dunia imewapanulia hivi meno. Ask Wairimu, ulitoka shule last year? Last year but one. Huyu akaambiwa sasa rudi form 4. Akasema ni sawa. Kwa nini? Alikuwa anapewa mavazi, anapewa pocket money, halipi rent. One day alikuwa ametoka na Mom, sasa nasikia nataka kwenda town nijikombolee kanyumba nikae peke yangu. Nikamwambia
Mm.
Leo hii ananiambianga ningejua singejitoa mapema. Ningetulia kidogo. Kwa nini? Life inakuchapa my friend. Unajua bills zinalipangwa. Zinahitaji do. Hello. Nifikishe hapo. Ya tatu na ndio ya mwisho, be persistent. This meaning don't give up. Bwana Yesu apewe sifa. Be persistent. Kama ulisema nitaanza kusave 50. Bwana Yesu apewe sifa. Usikose kusave hiyo 50. Ukiona pesa zimeenda kidogo, chunga kitu, jifinye kidogo ile 50 ipatikane. Kama sio 50 utasave hadi kuwe 100, lakini usirudi chini. Bwana Yesu apewe sifa. This is now life. Kwa life ukizoea kujipiganga down, You will never win. Again, si mujifanye mkose kukula ama kukunywa. Hello. Goodbye. Let us all celebrate Jesus. Tusimame ili tukaribishe praise team.